Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Jana kwa taufiki yake Allah Subhanahu tumesoma inna sa'yakum la shatta na fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lilusra, kwamba hakika matendo yenu ni mbalimbali, ndipo tulichosoma jana, inna masaiyakum la shatta fa amma man a'ta wattaqa, basi ambaye ametoa mali yake, ametoa juhudi yake, ametoa kwa ajili ya Mungu, wataka na akamcha Mwenyezi Mungu, fasanu yasiruhu wasaddaka bil husna, akasadikisha tamko la shahada. Tuliona alhusna ni tamko la shahada, ni kalimatu tauhid. Kalimatul husna, alkalimatul husna ni kalimatu tauhid, na tuliona kwamba ina maana almillatul husna ambayo ni Uislamu. Tukaona pia ina maana ya almathubatul husna ambayo ni pepo. Pia tukaona ina maana al-iman, lakini tukaona zote zaingia kwenye la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ndio alkalimatul husna. Kwa hiyo sadaka bil husna, akasadikisha tamko la shahada, fasanu yassiruhu lilyusra, tutamuongoza kwenye njia ambayo ni nyepesi. Amma man bakhila wastaghna, ama aliyefanya ubakhili na akatosheka, akajiona kama katosheka, kajihisi kwamba ametosheka, wakadhaba bil husna, akalikadhibisha tamko la shahada. Tumeona kusadikisha tamko la shahada ni vipi jana na kukadhibisha ni vipi. Fasanu yasiruhu lil usra, tutamwandazia yeye njia iliyokuwa ngumu. Na tukasema kwamba hizi aya mbili za muhusu Saidina Abubakar ibn Siddiq, na hiyo ni kauli ya Ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair anasema innal ayata nazalat fi Abi Bakarin li'annahu ishtara al-mamalika alladhi aslamu mithla Bilal wa Amir bin Fuhaira wa ghairihima wa a'taqahum, kwamba hakika hii aya imeshuka kwa ajili ya Abubakar, sando aliyenunua watumwa ambao walisilimu wakawa wanateswa wanaadhibiwa, mfano Bilal na Amir bin Fuhaira na wasokuwa hao, na akawaacha huru. Lakini wako ambao wanaosema aya hii ilishuka kwa Abu Dahdah. Kwa ajili ya nani? Abu Dahdah. Abu Dahdah ndio huyo sahibu nakhla, Bwana Tende. Kuna mtu anaitwa Bwana Tende sahibu nakhla ni Abu Dahdah. Huyu bwana ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa habari kutoka na Ibn Abbas, anna rajulan, kwamba mtu mmoja kanat lahu nakhla, alikuwa na mtende, faruha fi dari rajulin faqir dhi iyal wa kana ar-rajulu idha jaa fadakhala ad-dara wa sa'ada an-nakhla liyakhudha minha at-tamra farubbama saqatat at-tamratu fayakhudhuha subyanu al-faqiri fanzilu ar-rajulu min an-nakhla hatta ya'khudha at-tamra min aydihim. Ni kwamba anahadithia kwamba mtu mmoja Alikuwa na mtende ambao matawi yake yameenea, yale matawi ya mtende yameangukia kwenye nyumba ya mtu ambaye ni fukara mwenye watoto. Akawa yule mtu ambaye ni fukara, yule bwana mwenye tende yule, idha jaa fadakhala dara, akifika na akaingia kwenye nyumba yake na akapanda juu ya mtende kuangusha zile tende sasa, ili achukue tende. Wakati mwingine zinaanguka tende nyingi, alafu wale watoto wanachukua, watoto wa ule fukara. Wakifanya hivyo, anashuka, anaachana na habari ya kushusha tende, anashuka haraka haraka kutoka kwenye mtende. Lengo ni kuchukua, ili achukue tende kutoka kwenye mikono yao, awanyang'anye. Fa in wajadaha fi ahadihim, akikuta tende imo kwenye mdomo wa mmojawapo katika wale watoto, adakhala isba'ahu, anaingiza kidole chake. Huyu mtu alikuwa sijui vipi. Watu wa sampuli mpaka sasa wapo. Adakhala isba'ahu, anaingiza kidole chake, hata yakhudha tamra, ahakikisha kwamba mpaka achukue zile tende zilizokuwa kwenye mdomo. Tamrata min fi fashaka dhalika arrajul ila nabii sallallahu alaihi wasallam, yule fukara akalishtakia hilo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhbarahu bima yalqi min sahibi nakhla, akamkhabarisha kwa kile ambacho anachokipokea au anachokikuta kutoka kwa bwana tende, bwana mwenye mtende yule. Faqala lahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam idhhab, Mtume akamwambia yule fukara, we nenda kwenye shughuli zako. Walaqiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahiba nakhla, Mtume akamkuta yule bwana tende mwenye mtende wake. Faqala tu'tuni nakhlataka almailata allati far'uha fi dari fulani walaka biha nakhlatun fil janna, sema naomba unipe, tu'tini nakhlataka almaila mailata, kwamba mtende wako ambao unaopondokea, unaoelemea, unaoegemea, ambao umelalia, umelala, alati faruha fi dari fulani, ambao matawi yake kwenye nyumba ya fukara yule fulani. Walaka biha nakhlatun fil janna, na kwa hilo kilifanya wewe una mtende katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba una malipo makubwa ndani ya pepo. Yule bwana akamwambia Mtume, innali nakhlan kathira, sikiliza bwana, mimi nina mitende mingi. Wama fihi nakhlatun ajabu ilayya tamratun minha, na sijapata ajaba ilayya, wama fihi nakhlatun ajaba ilayya tamratun minha, na katika hiyo mitende mingi sijawahi kuona au sijawahi kupata mtende ambao tende zake zinanifurahisha kuliko huu. Kwa kakataa ofa ya dua ya Mtume kuingia wapi? Peponi. Mtu mmoja akasikia ule ufedhuli katika sahaba, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, atutini ma a'taita ar-rajula nakhlatan fil janna, utanipa na mimi, utaniombea dua na mimi ya kupata, maana ndo kunipa kile ambacho umempa, kwamba umemwombea dua yule bwana mtende katika pepo. Tumesoma tu hadithi, innama ana qasim wallahu yu'ti, Mungu ndo anayetoa. Kwa hii kwa maana ya kwamba ni dua hii katika pepo, kwamba utaniombea Mungu na mimi nipate mtende huko peponi. In ana akhadtuha, ikiwa mimi nitachukua mtende wa huyu bwana. Qala na'am, asa ndio. Fadhahaba ar-rajulu, akaenda yule mtu yule bwana, walaqiya sahiba nakhla fasawama, akamkuta yule bwana tende, alafu akaelewana minha, kuhusiana na ule Ule mtende. Faqala lahu ash'arta, akamwambia wewe bwana, unajua anna Muhammadan atani biha nakhlatan fil janna, wewe unajua kwamba Muhammad kwa huu mtende mmoja kanipa mitende, kanipa ofa mtende peponi. Yule fedhuli anamjibu yule bwana. Fakultu lahu, nikamwambia yujibuni tamrataha. Hasa nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yujibuni tamratuha, tende zake huu mtende zanifurahisha, na mimi nina mitende mingi, hakuna mtende unaonifurahisha zaidi ya huu. Hasa nimemjibu Mtume, wewe ni sahaba tu, lakini Mtume mwenyewe pia nishamjibu hivi, ni kwa maana hataki. Mtu mmoja akasikia ile kadhia, sahaba mwingine akamuuliza, wewe unachokitaka ni kuuza huo mtende? Akasema mimi sitaki kuuza, isipokuwa mimi nataka nipewe kile ambacho sidhani kama nitapewa. Akamwambia wewe haja yako nini? Famamunaka. Akamwambia badala ya mtende huu mmoja nipewe mitende 40. Yule bwana akasema mimi ninakupa hiyo mitende 40. Huyo bwana aliyetoa hiyo hali nani? Abu Ad-Dahdah. Akatoa mitende 40 kwa ajili ya mtende mmoja. Hiyo mitende iwafae wale nani? Huo mtende uwafae wale mafukara. Tena kwa hiyo huyu bwana ndo anayeambiwa kwamba fa amma man ata wataka, imeshuka kwa ajili yake. Na kauli nyingine imeshuka kwa nani? Abu Bakari Siddiq. Lakini jumla ya habari ni kwamba hii imeshuka kwa ajili ya wote. Hata wewe ukifanya kama walivyofanya, itakuwa aya hii imeshuka kwa ajili yako. Maanake Qur'ani ni mwongozo kwa watu wote. Kwa hiyo ikiwa ni Abu Dahdah, akiwa ni Abu Bakar, basi aya imeenea kwa imemuenea kila mtu ambaye atatoa na akamcha Mwenyezi Mungu, huyo atarahisishiwa njia katika maisha yake, ni maisha ya dunia na maisha ya akhera. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa hiyo jana tulisoma hivyo, nikaona niongeze ibara ya Abu Dahdah, pamoja na kwamba ipo katika sababu.